Nchini Ufaransa, mgomo na maandamano makubwa yanaendelea nchini ambapo wafanyakazi wanapinga mipango ya serikali ya kupunguza bajeti, ambavyo walimu, madereva wa treni, wafamasia, wahudumu wa hospitali wameungana na vijana wa shule za sekondari kuonyesha upinzani wao kwa sera za kubana matumizi. Vyama vya wafanyakazi vinaitaka serikali kufuata mipango ya kifedha ya serikali iliyopita ili kuongeza matumizi katika huduma za umma, kutoza kodi zaidi kwa matajiri na kufuta mabadiliko yasiyopendwa ambayo yanawalazimu watu kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi kabla ya kustahili pensheni zao. Sambamba na hayo, ghasia hizi zinajitokeza wakati Rais Emmanuel Macron na Waziri Mkuu mpya Sebastien Lecornu wanakabiliwa na mgogoro wa kisiasa na shinikizo la kurekebisha hali ya kifedha katika taifa lenye uchumi wa pili kwa ukubwa barani Ulaya. Waziri wa mambo ya ndani Bruno Retailleau amesema polisi tayari wameondoa baadhi ya vizuizi vikiwemo vile vilivyowekwa na waandamanaji mbele ya vituo vya mabasi mjini Paris. Na hii ni tmedia Two, tunaendelea kukuhabarisha zaidi kwa habari za kimataifa na habari za kitaifa. Cha kufanya subscribe, like na kushare. Vile vile unaweza kutoa maoni yako katika section comments ili upate habari mbalimbali zinazoendelea kujiri. Na mimi ni Lois Skila.